Kwenye swala la uchumi, Tanga ni lango kuu la uchumi Afrika Mashariki. Tanga ndio kwenye bandari ya kwanza kujengwa katika nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, bandari yako ndio bandari ya kwanza kujengwa katika nchi za Afrika Mashariki. Fikiria waliotawala wakoloni walijua Tanga kuna fursa gani mpaka pawe pa kwanza. Maana yake, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameamua kufanya maboresho makubwa katika bandari yetu ya Tanga. Amewekeza na ametuletea fedha zaidi ya shilingi bilioni 429 na milioni 100 kwa maboresho ya bandari yetu ya Tanga. Tumeweza kuongeza kina cha bahari sasa kutoka mita 3 mpaka tumekwenda zaidi ya 13 na kuwezesha meli kubwa kuja moja kwa moja kutia nanga kwenye bandari yetu, badala kama zamani ilikuwa inatua zaidi ya nje ya Cherezo pale zaidi ya kilomita 13. Ilikuwa inaongeza gharama, muda na usumbufu. Lakini pia tumeweza, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake kuweza kununua mitambo mipya kwa ajili ya kupakilia na kushushia shehena za mizigo zinazopita katika bandari ya Tanga, lakini pia kuweza kuongeza ile njia kuu ya meli zetu kuingia. Kwa sasa meli zote zinafika zenyewe. Baada ya kufanya maboresho haya na upanuzi huu, kwa sasa meli zaidi ya 2 zinashusha kwa wakati mmoja za mizigo na za mafuta katika bandari yetu ya Tanga. Na mpaka sasa ujenzi umefikia zaidi ya 85%, na kwa mujibu wa makubaliano na mkandarasi, mwezi huu wa 3 unaokuja ndio mwisho anatukabidhi kazi yetu na bandari ianze kutumika kwa uwezo wake wote. Kwa uwekezaji huu tumeweza kuongeza uwezo wa kupokea na kusafirisha shehena ya mizigo kupitia bandari yetu ya Tanga kutoka tani 700,000 za awali na kufikia tani zaidi ya milioni 3 kwa mwaka. Huo ni uchumi mkubwa, maana yake mizigo mingi itapita hapa, itatengeneza ajira kwa watu wetu, itaongeza kipato, itakuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa watu wa mkoa wa Tanga na taifa letu kwa ujumla. Huko ndiyo kutatua matatizo ya watu. Kwa wale wenye wasiwasi wanasema kwamba kuna hali ngumu ya uchumi, mama ameshasikia, ndio anafanya uwekezaji huu kutatua changamoto za uchumi na za ajira na za kazi zinazowakabili vijana wetu na uchumi kwa ujumla.